Unatazama JMAT Online TV, Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum. Shalom. Amani ya Bwana iwe nanyi. Mheshimiwa Mstahiki Meya wa Jiji la Dar es Salaam Al-Habib As-Sayyid Omar Kumbi la Moto, Mheshimiwa Mkurugenzi wa Idara ya Dini ya Jumuiya yetu ya Maridhiano na Amani Tanzania Mchungaji George Fupe, Mheshimiwa Naibu Mkurugenzi wa Idara yetu ya Dini katika Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania Sheikh Talib Ahmed Abdallah, Mheshimiwa Mwenyekiti wetu wa Jumuiya Mkoa wa Dar es Salaam Mchungaji Christosila Kalata, Mjumbe wa Idara ya Dini Askofu Charles Howard, Mheshimiwa Mjumbe wa Idara ya Dini kaka yetu Richard Ananja, lakini pia tunaye katika utambulisho, sikumsikia nadhani mtambulishaji alighafilika kumtambulisha katibu wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania mkoa wa Singida Alhaj Burhani Mlawa, ambaye yeye pia ndiye katibu kiongozi, ni afisa katika ofisi ya Mufti wa Tanzania, yuko hapa ameshiriki mwana JMAT mzuri. Mheshimiwa mwenyekiti wa Kigamboni wa Kinondoni Sheikh Majaliwa Alhaji Mtarajiwa, lakini kuna wengine huku nyuma walikuwa hawajatambulishwa. Sheikh Amiri Mzee ambaye yuko hapa, yeye ni mjumbe wa idara ya dini, lakini Sheikh Juma bin Siddiq yuko hapa, yeye ni mjumbe wa idara ya dini ambao walisahaulika. Kuna wenye viti wa Kinondoni, viongozi wale wa Kigamboni na Kinondoni walisahaulika, na Ilala. Lakini pia Padri Lamek yuko hapa, Sheikh Yahya El-Azhari mjumbe wa idara ya dini yuko hapa, afisa kutoka makao makuu Sheikh Manna yuko hapa. Na mwisho kabisa, kabla sijaanza kusema nisisahau, dua ya mwisho itaombwa hapa kuliombea soko hili, na dua hiyo itaongozwa na Sheikh Amiri Mzee pamoja na Padri John Lamek. Wao watafanya dua ya mwisho kupaombea mahala hapa. Mheshimiwa Mstahiki Meya, kwa hakika leo ni siku ya kipekee sana. Ulipoona kwamba utualike Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania kutembelea mradi kombozi wa mwanamke wa Kitanzania, hasa yule ambaye anaishi hapa eneo la Vingunguti. Umefanya jambo jema sana, na sisi tukasema kwamba tumekuwa tukiona katika mitandao, katika vyombo vya habari namna mradi huu unavyoendelea, lakini wakati ukikaribia kuzinduliwa kesho kutwa hapa, ukasema upate baraka ya viongozi wa dini. Umefanya jambo jema sana na Mwenyezi Mungu akubariki sana. Tulipofika hapa tumepata nafasi ya kutembea. Namshukuru kiongozi wa soko hili, ametutembeza na kututambulisha maeneo kadhaa na namna kina mama hawa watakavyofanya kazi katika soko hili ambalo ni soko la Kumbi la Moto, soko la nyama choma, soko la mamalishe. Maendeleo ambayo tumeyaona hapa ni maendeleo ya kisasa yanayoendana na mwanamke wa Kitanzania. Zile shida ambazo mlizokuwa mkizipata mwanzo mkifanya biashara katika mazingira magumu, leo tumetembelea eneo hili na mambo tuliyoyaona, kwa hakika Daktari Samia Suluhu Hassan anastahili pongezi kubwa sana. Mama Samia si kwamba tu amemtua mama ndoo kichwani, si kwamba tu ametuletea nishati mbadala ambayo leo kina mama wamepata nafuu sana katika sala la upishi, kutumia gesi, kutumia mapishi ya kisasa, vyombo vya kisasa. Lakini leo katika eneo hili tunashuhudia maendeleo mengine makubwa kwa wafanya biashara, hasa kina mama ambao walikuwa wakipata shida sana katika biashara zao katika eneo la Vingunguti. Leo mama ameendelea kuwekeza manufaa makubwa ili kuendelea kulinda heshima ya mwanamke wa Kitanzania. Kina mama, hongereni sana. Daktari Samia Suluhu Hassan, Mwenyezi Mungu aendelee kumbariki sana rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na mimi nataka nimwambie hizi changamoto anazozipata na maneno ya kufaa ambayo yanaweza kutamkwa na watu minan nas, yani watu wapumbavu miongoni mwa watu, mama ayafanye ni kama chai ya asubuhi au kahawa ya jioni, yani yambariki na wala yasimkatishe tamaa, kwa sababu hakuna mtu yoyote ambaye anayeweza kupendwa na watu wote, hakuna duniani. Na ukipendwa na watu wote utakuwa ni muongo. Mungu hakutuumba hivyo. Na ndiyo maana nilipata kusema kwamba ukitaka kupendwa na watu wote, wewe utakuwa zaidi ya Mtume Muhammad. Maana Mtume Muhammad ya kupendwa na watu wote. Kwa hiyo wewe huwezi kupendwa na watu wote. Ukipendwa na watu wote utakuwa zaidi ya, na ukitaka kupendwa na watu wote basi wewe utakuwa ni zaidi ya Yesu, kwa sababu Yesu hakupendwa na watu, hata Mayahudi wakamfanyia waliomfanyia. Maana yake ule ni uadui. Hakuna anayeweza kupendwa na watu wote. Kwa hiyo ukipendwa na watu wote maana yake utakuwa zaidi ya Yesu. Na ukitaka kupendwa na watu wote maana yake pia utakuwa hata zaidi ya Mungu, kwa sababu Mungu mwenyewe hapendwi na watu wote. Wako waliomkufuru, wako wanaomlaumu, na wengine hata kumwabudu hawataki, wameungana na kundi la shetani. Hawa wanampenda. Kama watu wote hawampendi Mungu, wewe unakuwaje unataka upendwe na watu wote? Kwa hiyo ukitaka kupendwa na watu wote utakuwa zaidi ya Mungu. Maneno haya nilipata kuyasema mahala, lakini sufahau minan nasi, wapumbavu miongoni mwa watu walishindwa kuyaelewa. Nimeyarudia hapa. Na Mama Samia Suluhu Hassan, wampenda ni wengi kuliko wachache, na haiwezekani wampende watu wote. Sisi tuangalie mazuri ambayo anayotufanyia na maendeleo ambayo anayowaletea Watanzania. Jambo hili ni kubwa ambalo limetukomboa, na hasa kina mama wa eneo hili, lakini hata kina baba pia ambao nawaona wasela wako hapa, wachoma nyama choma. Jambo hili kama alivyosema mchungaji hapa, Mstahiki Meya, tutatafuta siku tena kama tulivyo, tutakuja kuchoma nyama na kutafuna pamoja hapa kama hivi hivi. Ng'ombe mmoja hatutoshi sisi, ng'ombe mmoja anatosha. Tutakuja na hiyo nyama iwe freshi, ichomwe vizuri kuliko siku zote, tutakuja kutafuna.
Mstahiki Meya, sisi tumekuja kukuunga mkono, tumekuja kuunga mkono juhudi za Daktari Samia Suluhu Hassan. Na yoyote atakayemtakia mabaya mama huyu, Mwenyezi Mungu ampe stroke ya hatari. Semeni amin. Yoyote atakayemwandama mama huyu kumtakia shari, Mwenyezi Mungu ampe kiharusi kikubwa sana. Semeni amin. Hii amin haitapotea. Utapata stroke, utapata kiharusi na utakaa chini ili Watanzania waendelee kupokea maendeleo ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Hawa viongozi wa dini ni mashahidi, wameona, wanawakilisha viongozi wengine wa dini wote walio wengi Tanzania. Tunashuhudilia mazuri ambayo mama anatufanyia. Kwa hiyo tutaendelea kumwombea na tutaendelea kuiombea nchi yetu. Tunasikia chokochoko zinazoendelea, lakini zitashindwa na zitaregea kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hawataweza. Walishindwa na Tanzania ilibaki salama, na wanaojaribu hata sasa pia na Tanzania itaendelea kubaki salama. Mko hapa kina mama na wetu, mnatafuta maisha, si ndio? Mko hapa mnatafuta maisha. Hivi anapokuja mtu kuwavuruga, mtamuelewa? Lazima muwe adui wa kila ambaye anayetaka kumwaga damu, kumwaga ya Mtanzania. Kila ambaye anataka kutuvurugia nchi hii, lazima nyinyi muwe ni adui yake. Kwa sababu tunahitaji nchi ya amani, na Tanzania inasifika si Afrika tu bali dunia nzima kwamba ni nchi ya amani. Sasa wanatuonea gere, wanatuonea choyo, wanatuonea usda na kijiba watakufa nacho. Lakini Tanzania itaendelea kubaki kwa salama na amani. Ndugu zanguni, ni ziara fupi tumeitembelea chinjio yetu, lakini haitakuwa ziara mwanzo na mwisho. Tutakuja. Tumekuja kuwapa baraka, tumekuja kuwapa sana, na Mungu ataendelea kuwabariki nyote. Na namshukuru sana mzee wetu wa Ukae, Mstahiki Meya. Mungu aendelee kumbariki, aendelee kuimarisha amani yake. Mstahiki Meya ambaye hapoi. Mimi mpaka siku moja nikamuuliza, we mtu, wewe una kitu gani hupoi? Yaani kila wiki unasikia ni moto, ni moto, ni moto. Yaani ile kumbi la moto halipoi. Mara kafanya hiki, mara kafanya kile, mara kafanya lile. Unajua majina yana athari. Majina yana athari. Ukimwita mtoto wako matatizo, unamwita mtoto wako shida, mambo ni hayo hayo. Sasa hili kumbi la moto haliwezi kuzimika. Na ndio maana hata Samia Suluhu Hassan, haya majina matatu haya, ndio maana mambo yake yote ni Samia Suluhu Hassan, yote ni majina mazuri ambayo Mungu amembarikia. Kwa hiyo kumbi la moto, endelea, endelea, na Mungu ataendelea kukubariki. Sisi tunaona unavyosaidia jiji la Dar es Salaam. Sisi tumeishi hapa, wamepita mamea wengi, lakini hatukuona meya kama wewe ambaye yani ni meya Mswahili, meya Mswahili mwenzetu, sio meya wa kukaa kwenye kiti, meya wa kutembelea magari ya kifahari. Kila kukicha yuko Uswahilini anacheza na Waswahili wenzake kuwaletea maendeleo. Mamea wengine mliwaona wanatembea huko? Tumeishi na mamea wengi, walikuwa wanaishia tu hapo Anatoglo hapo, Karimjee hapo, Uswahilini hawaji wala hatuoni mambo. We umeleta mabadiliko katika umea.
Katika jiji la Dar es Salaam. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ataendelea kukubariki sana. Baada ya kusema hayo, niwashukuruni na Mungu aendelee kuwabariki. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Unatazama JMAT Online TV, Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania.